Ninaitwa Thobias Kigwinya, ni afisa afya, niko ofisi ya daktari wa jiji la Dodoma. Leo tumekuwa na kikao na waandishi wa habari, tulikuwa tukizungumzia juu ya Uviko-19, namna uviko unavyoenea, dalili zake, namna ya kuhamasishana, namna ya kuhamasisha wananchi, namna ya kuweza umuhimu wa kwenda kuchanja chanjo ya Uviko-19, pamoja na kutumia njia nyingine ambazo zipo kama kunawa mikono, pamoja na kutumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa na mambo mengine, namna ya kujikinga na Uviko-19. Waandishi wa habari ni chombo muhimu sana, kwa sababu wao ni rahisi sana kuweza kutoa ujumbe huu ukasikika kwa wakati mmoja kwa wananchi walio wengi. Ni rahisi mtu kuweza kununua gazeti na akalisoma kuliko hata sisi. Akitumia TV ni rahisi sana mtu akaangalia hata picha akajifunza hata kwa njia ya picha. Kwa hiyo tumegundua kwamba waandishi wa habari ni chombo muhimu, sio chombo cha kubeza, ni chombo cha kuwa karibu na sisi. Wizara ya Afya imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kuweza kuhamasisha kuzuia ugonjwa wa Uviko-19 kwa njia mbalimbali kama nilivyotaja, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba chanjo ya Uviko-19 inapatikana katika vituo vya kutolea huduma, pamoja na kufundisha watu. Wizara ya Afya imetufundisha sisi kama nguvu kazi ili kusudi kila tunapoenda tuweze kupata nafasi ya kuelimisha jamii. Chanjo ni salama. Mwanzoni watu walikuwa wanafikiri si salama, wakawa wanaambiana imani potofu, lakini kwa sasa watu wameshagundua kwamba kila aliyechanja yuko salama na chanjo iko salama, na mimi nasema chanjo ni salama, na mimi nilichanja niko salama, ni mzima wa afya.
Jina langu naitwa Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa Central Press Club, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya UTPC. Leo tulikuwa tunatoa mafunzo kwa waandishi wa habari mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na Internews, lakini mafunzo haya yalijikita katika kuwajengea uelewa hususan masuala ya kimaadili ya kiuandishi wa habari katika kuripoti masuala ya chanjo na magonjwa ya milipuko kama ugonjwa wa Uviko-19. Msisitizo zaidi tumeutoa kwa waandishi wa habari katika kuchagua vyanzo vyao vya taarifa kuhusiana na masuala ya uviko na chanjo. Pale ambapo anahitajika kutoa ufafanuzi, awe ni mtaalamu wa masuala ya chanjo, basi apewe nafasi yake, ama awe daktari apewe nafasi yake, sio kumchagua tu mtu ambaye hana taaluma yoyote ya masuala ya chanjo basi ukampa nafasi aelezee kuhusiana na chanjo husika. Tunaamini kwamba yule ambaye hana utaalamu wa masuala ya chanjo basi hawezi kufikisha ujumbe ule unaopaswa kuwafikia wananchi, kwamba kabla ya kuripoti taarifa zao za habari basi ni muhimu zaidi wakazingatia usahihi wa chanzo husika cha habari.
Naitwa Bahati Msanjila, ni mwandishi wa habari, lakini leo pia nimekuwa ni mwezeshaji katika mjadala na waandishi wa habari kuhusu namna ya kuripoti habari za Uviko-19, lakini pia tumezungumza ni kwa namna gani vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuhamasisha wananchi kwenda kuchanja chanjo ya Uviko-19, kwa sababu tunaamini kwamba vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa na vina nafasi pia katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuchanja, kwa sababu baadhi ya wananchi wanaamini kwamba chanjo ina madhara, lakini kumbe chanjo ni salama kama ambavyo serikali imekuwa ikieleza umuhimu wa chanjo. Lakini pia mtu kama atachanja, hata akija kuugua, madhara yake na yule mtu ambaye hajachanja kabisa yanakuwaje. Kwa hiyo tumekumbushana mambo muhimu, mambo ya kuzingatia wakati wa kuripoti habari za Uviko-19 pamoja na chanjo. Tumekumbushana pia umuhimu wa hivi vyombo vya habari ama waandishi wa habari kuripoti na mambo kadha wa kadha. Lakini pia tuseme kwamba tunawashukuru Internews kupitia mradi wa Boresha Habari kwa kuona kumbe kuna umuhimu wa kuendelea kuchechemua waandishi wa habari waone kwamba bado kuna haja ya kuripoti habari za Uviko-19, lakini zaidi kuripoti habari kuhusiana na watu kuchanja, ili wale ambao bado hawajachanja basi waweze kuchukua hatua na kuchanja chanjo ya Uviko-19.